Hello, hello, mambo vipi? So katika video hii ya leo nitaenda kuelekeza namna ya kutumia WhatsApp business kwa ajili ya biashara yako. WhatsApp business kwa ajili ya kukusaidia wewe katika shughuli zako za kibiashara. Kwa hiyo kama unataka kufaidika zaidi na hii video, hakikisha unakuwa na mimi kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii ili uweze kujifunza hatua kwa hatua kama jinsi nitakavyoenda kuonesha jinsi ya kutumia WhatsApp business. Na katika video ya leo katika topic yetu ya WhatsApp business tutaenda kuelekeza hatua kwa hatua katika kipengele cha WhatsApp status na message autoresponder, zile message za automatic ambazo unataka mtu unataka usave na ziweze kujituma endapo mtu akikutext. So kwa hiyo nitaenda kuonesha hiyo hatua kwa hatua na pia nitakwenda kuonesha jinsi gani link device inavyotumika kupitia WhatsApp business. Okay. So tuende moja kwa moja tukaangalie description katika messages za automatic. Okay. Ukiwa katika simu yako, let's say ukiwa katika simu yako, utaenda moja kwa moja ukiwa katika simu yako utaenda moja kwa moja katika upande wako wa kulia juu kwenye vidoti vitatu, alafu then uta click vidoti vitatu, alafu utakuja katika business tools, utakuja katika business tools, alafu then ukishakuja kwenye business tools then utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa message. Hapa kwenye message, kwa hiyo hapa ndo unaweza kuseti message zile za kujituma automatic. Kwa hiyo kwa sababu kuna message aina tatu, kwa sababu kuna greeting message. Greeting message manake ni mtu anayekutumia message kwa mara ya kwanza, anataka apokee ujumbe gani wa kumkaribisha katika jukwaa lako. Kwa hapo ndo unaseti ujumbe wako ambao wa kumkaribisha mlengo wako ambaye anakutumia ujumbe kwa mara ya kwanza. Na tukija katika hapa away message, kwenye hii away message manake unataka yule audience ambaye anakutumia message kwa mara ya kwanza unampa taarifa gani ya kurespond kwa kumjulisha wakati wewe hauko atumia message, wakati wewe hauko hewani, atumiwe message ili iweze kumjulisha ni muda gani ambao uta respond ujumbe wake baada ya wewe kurudi hewani. Okay. Na hii quick reply hii ni shortcut, lakini hii standard much detailed katika hii hapa of course utaenda kuielezea siku zijazo. Kwa hiyo tuende moja kwa moja katika hii greeting message. Kwenye greeting message, kwenye setting hapa utaenda moja kwa moja katika, uta click hapa greeting message. Kwa click hapa kwenye greeting message itafunguka kama hivi. Kwa hiyo ikishafunguka kama hivi, kitu unachotakiwa kufanya, kama switch hii imezimwa kama hivi, unachotakiwa kukifanya unaiwasha and then iwake, alafu then ikishawaka kama hivi, unakuja moja kwa moja katika hiki kipenseli, then uta click hiki kipenseli hapa, uta click kipenseli, alafu utakuja utaandika ujumbe wako hapa. Umeona, let's say kama mimi nishaandika ujumbe wangu hapa. Kwa hiyo nishaandika ujumbe wangu hapa. Kwa hiyo nimeandika asante kwa kuwasiliana na Mr. Samiu. Tafadhali ningependa kujua ni kitu gani ambacho ungependa tukusaidia. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao unajaribu kuandika kama mfano. Kwa na wewe unaweza kujaribu kwa kuangalia ujumbe gani ambao unaweza kuona unakufaa wewe kwa kumwandikia mlengo wako ambaye atakuja atakutumia message kwa mara ya kwanza au pokee ujumbe wa kumkaribisha kuja katika jukwaa lako na afanya mazungumzo na wewe. Kwa hiyo ukishamaliza hapa kuandika ujumbe wako, unakuja hapa unaandika done. Kwa hiyo ukisha done, alafu una okay. Umeona hapa tayari ujumbe wako unakuwa uko tayari. Sawa, hapo ujumbe wako unakuwa uko tayari. Sasa lakini sasa the one thing, kitu kimoja ambacho nataka ujiulize hapa, ujumbe wangu nataka mtu gani apokee ujumbe wangu? Mtu gani ambaye anahitaji apokee ujumbe wangu? Kwa ni kila mmoja ambaye kwenye kila mmoja ambaye ana ipo ana namba nani, ni kila mmoja ambaye ana namba zangu apokee ujumbe wangu, Au ni kila mmoja isipokuwa watu fulani wasipokee ujumbe wangu, au ni mtu yeyote anitumie ujumbe wangu isipokuwa wale ambao hawana namba zangu. Kwa hiyo utakuja kwenye hapa kwenye recipient. Recipient maana yake ni yule ambaye anapokea ujumbe wako baada ya yeye kutumia ujumbe wako. Kwa hiyo utakuja hapo kwa utaset. Ukija hapa kwenye everyone maana yake unataka kila mmoja apokee ujumbe wako. Kila mmoja apokee ujumbe wako. Yaani mmoja yote atakaye kutumia ule ujumbe. Ule mmoja yote atakayetumia ujumbe wako kwa mara ya kwanza, atakutumia ujumbe wake atapokea ile message ambayo umekuwa umesave, atajituma automatic na atapokea ile message. Hapa ni kila mmoja. Kwa hiyo kila mmoja atapokea ujumbe wako. Hii ni option number 1. Na option namba 2 ni everyone not in address book. Ni kila mmoja isipokuwa wale ambao hauna namba zao. Yaani maanake ni kila mmoja isipokuwa wale ambao hauna namba zake. Maanake wale ambao na namba, wale ambao hauna namba zao zako. Wale ambao hauna namba zao, ambao ndo wageni kwa kutembelea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wale ukitumia ujumbe kwa mara ya kwanza, wao ndo watapokea ile ujumbe. Ndio watapokea ule ujumbe kwao kwa mara ya kwanza baada ya wao kutumia message. Kwa maana yake, lakini wale ambao wewe una namba zao hawatakupokea ule ujumbe. Maana yake umehitaji wale wahusika ambao wako nje ya namba zako ndio watapokea ujumbe. Umeona? Kwa hiyo ukija kuset hapa, utakuja hapa kwenye unaweka kidoti chako hapa. Kwa utaweka kidoti chako. Kwa hiyo utaweka kidoti chako. Unaona? Kwa hiyo utaweka kidoti chako hapa. Kwa hiyo utaweka kidoti chako. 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 Kwa hiyo ukishaweka kidoti chako maana yake ni kila moja isipokuwa yule ambao, isipokuwa kila mmoja kila mmoja ataweza kutumia ujumbe wako isipokuwa wale ambao una namba zao, kwa sababu wale ambao una namba zao hawezi kupata ujumbe, hawezi kutumia kupata huo ujumbe ambao utakuwa umesave automatic. Alafu option ya pili ni everyone, ni kila mmoja isipokuwa, maana yake hapo unachagua ni kila mmoja isipokuwa watu fulani. Umeona? Kwa hiyo utakuja hapo utamark, umeona? Isipokuwa nani? Yaani nani ambao hutaki apokee ujumbe wako. Kwa hiyo ndio utakuja hapa utachagua mtu gani ambao hutaki yeye apokee ujumbe wako. Kwa hiyo uta select, kwa hiyo utachagua. Kwa hiyo kisha mark kama hivi, I think kama hivi, nachotakiwa kufanya kwa maana hawa walio mark, maana yake sitaki mimi wapokee ujumbe wangu. Kwa maana yake hawa nikiweka ujumbe wangu hao wao hawatopokea ujumbe wangu, ile message hawatopokea wao. Kwa hiyo nikishamaliza hapo, maana yake nakuja naweka tick. Kwa maana yake nikishaweka tick, maana yake tayari nishakubali hao watu wasipokee ujumbe wangu wa automatic isipokuwa hao wengine ambao nimewacha katika namba hizi ambao sio mark. Umeona eh? I think you see it. Natumai hapo paka umenielewa. Sasa option namba mbili, option namba mbili ni only kwa nani pekee, kwa watu gani pekee, kwa watu gani pekee. Labda unataka labda huyu na huyu na huyu, labda unataka huyu na huyu na huyu na huyu, hawa labda ile same ndio mimi ambao nataka wapokee ujumbe ambao nimeuset automatic. Umeona? Kwa hiyo hao wengine ambao si mark hawawezi kuweza kupokea hii message ya automatic isipokuwa hao tu ambao nimewamark. Umeona? I think hii ndio option. Kwa hiyo nikiweka kwenye kitiki, maana yake tayari nakuwa sharuhusu hii option ifanyike kwa hao wengine. Sha set, inakuwa tayari shasetiwa tayari kwa hao watu wao wanapokea ujumbe wangu za message zile za automatic isipokuwa hao wengine ambao si mark. Umeona? I think nakuwa nimeeleweka vizuri. Umeona? Nimeeleweka vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumeeleweka vizuri. Kwa hiyo kipengele cha pili hapo tulikuwa kwenye upande wa greeting message, na kuja kwenye upande wa away message. Away message, upande wa away message manake kama kawaida switch kama imezimwa unaiwasha, alafu ushaiwasha, alafu then unakuja katika edit pens, kipenseli cha kuandika, alafu then utakuja utatype ujumbe wako kama hivi, kama ulo type hapa. I think huo ndio umeandika kama mfano. Kwa wewe utaandika ujumbe wako kulingana na jinsi unavyohitaji, kwa sababu ule sasa kama mimi nilivyoandika, nimeandika nashukuru sana kwa ujumbe wako, ila kwa sasa hivi si hatupo hewani.
Na kama baadaye, na kama unahitaji maelezo zaidi kuhusiana na huduma zetu, na kama utahitaji na kama utahitaji, sorry, na kama utahitaji na tuwe hewani, na kama unahitaji, na kama unahitaji maelezo kama unahitaji maelezo zaidi nitaku. Okay, I think you see it. Unaona? Na kama nashukuru sana kwa ujumbe wako, ila kwa sasa hivi tupo hewani. Na kama utahitaji maelezo zaidi kuhusiana na huduma zetu, unahitaji zaidi kuhusiana di kuhusiana na huduma zetu julisha. Okay, I think you see it. Natumai umeona hapa. Nashukuru sana kwa ujumbe wako, ila kwa sasa hivi hatupo hewani. Na kama utahitaji maelezo zaidi kuhusiana na huduma zetu, nitakujulisha endapo utakujulisha, na endapo utakuwa na haraka zaidi kwa ajili ya kupata mwongozo wa huduma zetu, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hii. Kwa maana yake hapo set tayari. Kwa maana yake hii itajituma automatic kwa ya kumpa taarifa kuhusiana na sisi, kuhusiana kumpa taarifa zaidi endapo si hatuko hewani. Kwa hapa unataka, kwa hapa sasa unaangalia unataka ijitume muda gani, unataka ijitume muda gani, muda wote au muda fulani isipokuwa muda fulani. Kwa hiyo unaangakuja hapa always send, muda unataka muda wote ijitume au kwa muda maalum au kwa ajili au kwa outside of business hour au kwa nje ya masaa ya kazi. Umeona? Outside of business hour au unataka kwenye nje ya masaa ya kazi. Kwa hiyo ukisema always ijitume, maana yake unakuja unaacha kwenye hiki mark hapa. Unaona? Hapa kwenye marked maana yake najituma muda wote. Kwa hiyo ukitaka custom schedule, maana yake jitume kwa muda maalum, kwa muda fulani ambao utakuwa umeseti, labda muda fulani utataka jitume, labda saa kwa kuanzia saa 4 mpaka saa ngapi ndio jitume, au muda gani, maana yake during specific time, kwa muda maalum ujitume au muda gani. Kwa hiyo una set hapa muda ambao unataka ujitume, au unataka nje ya masaa ya kazi, maana kuja na mark hapa. Kwa maana yake hapa itatuma nje ya masaa ya kazi. Unaona? Umeona? Kwa maana yake una set here. Kwa hiyo mimi nitaiacha hii hapa always send. Unaona? Sasa okay, anyway, sasa hapa tunakuja kwenye recipients. Unataka mtu gani hasa apokee hii ujumbe wako? Kwa maana yake kwa mimi for myself, for personal myself, for personal, kwa mimi binafsi huwa napenda sana kutumia everyone not in address book. Umeona? Kwa sababu gani? Sababu sitaki hii message aipokee mtu wangu yoyote, mtu wangu wa karibu yangu yoyote aipokee hii message. Kwa ndio maana napenda kuiacha everyone not in address book, yani ile mtu ambaye mimi sina namba yake. Kwa hiyo wewe utaangalia, ni kama nilivyokuonyesha mwanzoni katika greeting message. I think you understand it. Unaona? Kwa hiyo nikija hapa save. Unaona? Kwa nita save. Na hapa ndo upande wa greeting message na away message.
Okay, kuna hii quick reply nitaeleza siku nyingine. Kwa hiyo utakuja kwenye kipengele cha, okay, kwenye status. Kwa hiyo tushamaliza kwenye greeting message, kwenye zile message automatic. Sasa tunakuja katika status. Kwa status unataka uset, unataka status yako, unataka mtu gani, unataka mtu gani aone status yako na mtu gani hutaki aone status yako, na unataka status yako ni vipi. Kwa how do you do that? Kwa kitu unachotakiwa kufanya, utakuja hapa kwenye status privacy. Kwa hiyo utakuja kwenye huku kulia kwako kwenye vidoti vitatu, kwa utakuja uta click hapa juu kwenye vidoti vitatu, alafu utakuja hapa kwenye option ambayo inaita status privacy. Kwa uta click hapa, alafu tena utakuja uta select hapa, unataka my contact. My contact namaanisha wale watu ambao una namba zao, wao ambao una namba zako na wewe una namba zao, wao wamesave namba zako na wewe umesave namba zao, kwao ndio wao watakuwa wanapokea status zako. Umeona? Na ukija katika option namba kwanza, kwa ukitaka kwenye nani, sorry, ukitaka kwenye nani, ukitaka, okay, sorry. Kwa hiyo ukitaka kwenye nani, ukitaka kwenye my contact ndio uta click hapa, utaweka tiki yako hapa. Lakini ukitaka my contact isipokuwa, yani uliokuwepo katika namba zangu isipokuwa watu gani, umeona? Au unataka kwenye namba zangu isipokuwa watu gani, kwa hiyo unachagua isipokuwa labda huyu, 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 labda mimi hao ndio sitaki mimi waone status yangu, umeona? For specific reason, umeona? Kwa hiyo utamark hapa. Kwa hiyo ukisha mark hapa, maana yake hawa watu, kwa ukisha mark hapa na hawa hapa, maana yake tayari hutaki hawa watu waone status yako, hutaki hawa watu waone status yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ili kuconfirm, na kuja na click kwenye hii tick. Kwa hiyo shaweka tick, maana yake itakuwa tayari isharuhusu, ile setting ishakubali. Umeona? Hutaki hawa watu, kwa sababu hapo ukiweka status yako hao watu wanakuwa hawaoni status yako. Umeona? Kwa umeona? Okay, I think you understand it. Lakini ukija kwenye share only with, yani unataka ushare peke yake na nani? Which one do you want to see to share with this somebody? Kwa hiyo nataka ni share labda na huyu, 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 au mimi tu nataka nione waone status yangu. Kwa hiyo mimi nitamark hawa. Kwa hiyo nikisha mark hawa, maana yake hawa tu peke yao ndo watakuwa wanaona status yangu. Hao wengine hawezi kuona status yangu. Umeona? Kwa hawa ndo nimechagua mimi ni share nao status yangu. Kwa hawa watakuwa na status yangu kila nikipost. Lakini hawa wengine hawawezi kuona status yangu kwa sababu siyaruhusu mimi kuona status yangu. Kwa hiyo nikitaka ku confirm na kuja na click kwenye hii tick. Kwa hiyo nishabofya kwenye tick, maana yake tayari nisharuhusu hawa watu waone status yangu. Umeona? I think you understand. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tushaelewana. Nadhani mpaka hapo tushaelewana kwa swala zima la away messages, greeting message, away message pamoja na status. Na kitu kimoja ambacho nataka ni share na wewe for today ni kuhusiana na, I think kuna kitu ambacho ya kushare before ni kuhusiana na link device. Sababu unaweza ukawa niona hii link device lakini ukawa uelewi. How about this link device? How can I use this link device? Hii link device maana yake unaweza kuiconnect WhatsApp yako na device nyingine. Na maanisha nini nikisema device? Device namaanisha kushare na kitu kingine, message kama labda kama ni simu nyingine au kompyuta au desktop. Kwa hiyo unaweza kushare hii WhatsApp yako iweze kuapia kwenye desktop nyingine, yani iweze kuonekana kwenye desktop nyingine. How do you do that? Kitu gani unakifanya? Kwa hiyo kitu unachokifanya kwenye link device, uta click kwenye link device. Umeona, afu use WhatsApp on the device. Umeona? Kwa hapa unaweza kulink device karibia nne. Umeona? Device karibia nne. Na kitu unachotakiwa kufanya ni kuwa na hii device nyingine, let's say kama PC, alafu una search WhatsApp web, alafu unafuata process, ushafuata process, alafu itakuonyesha pale, ishakuonyesha, alafu tena kuna sehemu ya kuweka zile QR code. Kwa maana yake uta click link, kwa hiyo uta click hapa, kwa hiyo kisha click hapa, unaona, Kisha click hapa, uta use mobile data. Kwa hiyo utakuja hapa, kwa maana yake unajua kufanya, maana yake uta connect wifi kule. Umeona? Uta connect wifi kule. Sasa unachotaka kufanya ni hii itapia itaoneshana kule, alafu unachofanya ku link ku device na hii, alafu unakuja hapa kwenye okay. Kwa hiyo ukija katika okay, maana yake inakuwa kwa hii hapa, kwa itaonyesha kama hivi. Umeona? Itaonekana kama hivi. I think you see. Kwa ukisha click hii hapa, maana yake ita pia kule itakuwa sha scan kule, alafu itaonekana kule. Kwa maana yake napo kutumia WhatsApp kwenye device nyingine, maana yake hii WhatsApp yako itakuwa na pia kule, na unaweza kuitumia kule uko unaendelea na process zingine. Okay, I think that is the video for today, na hii ndio ilikuwa video yetu ya leo. Atumai umefaidika na video hii. So tell me, what do you think about this video for today? I'll be interested with this video. Je, umefaidika na hii video? Na kama umefaidika, kitu gani hasa ambacho umefaidika nacho? Kwa hiyo naomba tuandikie katika comment. Andika kuandika katika channel yetu hapo katika comment na utuambie kitu gani hasa ambacho umefaidika nacho kwa kupitia video hii. Na ungependa video ijayo tuje tu address kitu gani hasa ambacho kitakuwa interest kwako na kuweza kufaidika nacho. Asante sana na tuona katika video ijayo. Talk to you soon. See you. Okay. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii, na natumai umejifunza kuhusiana na jinsi ya kutumia nani WhatsApp zile message za automatic ambayo ni greeting message na away message, na pia kwenye upande wa status kwa kutaka mtu gani atumie, mtu gani atumie, kwa kuchagua labda watu ambao sio wateja wako waone status zako, watu ambao ni wateja wako ndio waone tu status zako, ambao sio wateja wako wasione wa status zako, wa isolate na vitu kama hivyo. Na kuhusiana na pia nilivyoshare na wewe jinsi ya kutumia link device, I think you may notice kitu so to my unaweza kuandika katika comment na kuambia kitu gani hasa ambacho umekuwa umefaidika nacho, na pia kama utakuwa interest, unaweza ku apply hii technique ambayo nimeshare na wewe na ikaweza kukusaidia katika biashara yako. I hope you will enjoy it through this video. So take action, take notes and see you in the next video.